Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Anasema kullu sulama minan nasi, kila kiungo katika watu, alaihi sadaka, juu yake kina sadaka. Kwa unaoyafanya unakitolea sadaka kila kiungo katika vitendo vyako. Kula yaumin tatluu fi shamsu, kila siku ambayo huchomoza ndani yake jua. Taadilu baina alithnaini, ukisawazisha baina wawili wanaogombana, sadaka. Utakuwa umeshatoa nini? Sadaka. Ikiwa kazi yako wewe haipiti siku au haipiti wiki, haipiti mwezi, ushapatanisha wanaogombana, basi ujue umetoa nini? Umetoa sadaka. Utasawazisha, utatenda haki baina wawili, sadaka. Huyu kamuonea huyu, bwana, usifanye hivyo bwana, mfanye hivi. Ah, hivyo usifanye, muombe radhi. Unatengeneza mambo, sadaka. Mwenyezi Mungu katupenda kweli, kwa sababu anajua wengine hatuwezi kuwa na mali za kutoa sadaka kila siku na kila mahala, akatuwekea sadaka nyingine hizi hazihitaji mali. Watuinu rajula, na unamsaidia mtu fi dabati, katika mnyama wake, fatahmiluhu alaiha, unambebea kile kitu. Kama anataka kupakia kwenye baskeli, kwenye mnyama, kwenye gari, umempokea, unamsaidia. Yeye kataja mnyama kwa sababu ndio chombo kilikuwa kitumika sana wakati huo, baskeli, pikipiki, gari. Au tarfa'u lahu alaiha, au unampakilia au unamuondolea. Hii ya kwanza inatoka unambebea, unampakilia. Ya pili unamtua, unamsaidia kupokea mzigo, kuushusha chini. Mataahu, mzigo wake, basi pia sadaka, nayo ni sadaka. Ukimbebea ukampakia, ukamsaidia kupakia sadaka. Ukimpokea ukamsaidia kushusha sadaka. Zamani sisi, anajua huyu kakangu na watu wazima walionizidi, apite mtu mzima hapo ana mzigo anataka kuutua, alafu unamtumbulia macho, hujamsaidia, atauliza mtoto wa nani asokuwa na adabu? Utakwenda kushtakiwa bwe bakora nyumbani. Au kuna mzigo anataka kuubeba hauwezi, hujenda kumsaidia, utashtakiwa, utapigwa bakora. Ndio malezi tuliolelewa sisi ya miaka yale 70 kushuka chini, yameshapotea yote yale. Niliwahi kusema tukiamua kuzungumzia mada ya malezi tulivyokuwa, tulivyo na tunakoelekea, tuna hatari kubwa sana. Na zote zilikuwa ni maadili tu ya kidini. Walkalimatu tayyiba sadaqa, na neno zuri tu unalolisema pia nayo ni sadaka. Kwa mdomo wako ukauzoesha kusema maneno mazuri mazuri ya kufurahisha watu, ya nini ya kuwaombea watu dua, Mungu akubariki, inshallah yatakwenda kwa wepesi mambo. Unamchangamkia mtu. Mimi nakumbuka zamani baadhi ya wazee wetu, ukifanya kosa kwamba Mungu akuhidi mtoto wewe, Mungu akuhidi we mtoto wewe, ndo kakasirika, anasema Mungu akuhidi, yani Mungu akuongoze. Sio anakulaani, anakuombea dua uongozwe. Siku hizi yako wapi ya Mungu akuhidi? Mungu akulaani we, mwana wa kwenu wewe. Ndio maneno yaliyopo sasa hivi. Hakuna maneno mazuri. Hata viongozi sasa hivi wanakuwa na maneno mabaya kutupiana wenyewe kwa wenyewe, na raia wanawasikia. Mashekhe wanafika mahala wanatupiana maneno mabaya wenyewe kwa wenyewe, mpaka waumini wanasikia. Sasa kalimatu tayyiba itapatikana wapi ikiwa walioko mbele hao ndio yale maneno ya Kiarabu? Mshairi mmoja wa Kiarabu akasema, idha kana rabbu dari bidufin yadribu fashimatul iyali raqs. Ukiona baba mwenye nyumba akakamata dufu anapiga, tegemea watoto kukata viuno, hakuna jambo lilobaki.
Umenifahamu? Baba mwenye nyumba kazinga tutu, kaitia mapajani, kapinda, anaikunguta ndingi ndingi ndingi. Hasa mchezaji nani? Si watoto nyumbani. Idha kana rabbu dari bidufin yadribu fashimatul iyali raqs. Itakapokuwa baba mwenye nyumba kakamata ngoma anapiga, tegemea watoto wakate viuno, hakuna jambo jingine. Ikishakuwa wakubwa wanatukanana hadharani, mashehe wananyonyoana, wanashushuana, wananyosheana vidole, tena waumini itakuwa vipi? Ndio maana sisi wengine wakati mwingine unasema jambo alafu mwingine anakujibu, anakujibu, unaona nikijibizana naye tutatoa picha mbaya kwa hawa wanaotusikiliza, tunawapuuza tu basi, anapita mpaka wananyamaza. Si adabu. Mfate mtu, mtafute, mpigie simu, shake pale umesema hivi, lakini mbona sisi elimu yetu inaonyesha hivi, umepita njia gani wewe? Zungumzeni wenyewe kwa wenyewe mashehe, tatizo liko wapi? Lazima muyapelekee hadharani kwa waumini. Yapo matatizo kwa kweli ndani ya hizi jamii zetu. Haya, twendeni. Tunaambizana, tunaelimishana. Kusemezana kupo, kusikizana kila mtu na khiari yake. Wal kalimatu tayyiba sadaqa. Na neno zuri unalotoa kinywani mwako basi pia nayo ni sadaka na ziko thawabu zake. Wa bikulli khatwatin, na katika kila hatua. Na wakati mwingine wanaandika wa bikulli khutwatin. Khe, wakati mwingine inaitwa dhumma, wakati mwingine inatiwa nini? Fatha. Kwangu mimi imetiwa fatha. Vitabu vyenu vyote vimeweka fatha au vingine vimeweka dhumma? Yuko dhumma? Ehe. Wako wengine dhumma bikulli khutwatin. Wako wengine khatwatin, lakini zote zinasomeka. Usibadilishe, eh? Fatha ukitaka, dhumma ukitaka. Wa bikulli khatwatin tamshiha au wa bikulli khutwatin tamshiha, na kwa kila hatua unayokuendea ila salati, kwenye sala, sadaka. Sasa kwa hivyo tazameni nyie hatua mlizochukua mkaja zenu, hata ukiwa ndani ya gari nazo zitahesabiwa hatua ukiwa ndani ya gari. Si lazima hatua utembee kwa miguu tu. Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe vya kupima. Sadaka. Huyu mnyonga baskeli naye vile vile hatua zake sadaka. Mzee, utatuzidi kwa sadaka yako baskeli unavyoinyonga kuja kwenye darasa hii. Usisahau kunialika kwenye nyumba yako peponi bwana, eh? Sema amin bwana. Inshallah, inshallah. Mimi tena sita utanialika vipi kama sijaingia peponi? Inshallah tutaingia bwana. Sote tulio hapa inshallah tutakutana peponi. Haya bwana. Watumitul adha ani tariqi, na unaondoa maudhi njiani, sadaka. Umeona debe, ndoo, kitu gani kimeanguka vibaya unakiweka pembeni, jiwe, fimbo, msumari. Siku hizi kuna njia moja mkipita nakuta viwembe mpaka najiuliza hapa watu wananyoa ndevu au wananyoa vingine, maana viwembe vitupu. Iko njia nikipita kuta viwembe tu kila siku, mpaka nimetenga ujiti pembeni mwembamba hivi, nikifika nikiukuta nachukua na kichoma kile kiwembe pale katikati na kwenda kukitupa kwenye debe la taka. Pana viwembe vinatupwa kila siku. Sijui pana amali gani mahala pale ninapopita. Pana ngariba. Basi mtakuwa mnashirikiana kwa mkubwa. Maana uko unajua hiyo kazi yake, mtakuwa mnashirikiana wewe na ngariba. Lakini ngariba viwembe vyake si vile vingine, hivi viwembe ninavyoviona mimi vya kawaida, sio vile kama kisu vya hospitali. Haya bwana. Kwa hivyo unaondoa maudhi njiani, nayo sadaka. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imeafikiwa na Bukhari na nani? Wa maana ta'dilu bainahuma tuslihu bainahuma bil adli, anaitafsiri na maana ya kupatanisha baina yao, kusawazisha baina yao, maana yake kusuluhisha baina yao kwa uhaki, kwa usawa, kila mmoja apate haki yake. Hiyo ndio hadithi ya kwanza aliyotuwekea al-Imam an-Nawawi katika mlango baada ya zile aya tulizosoma. Anaendelea, wa an Ummi Kulthum binti Uqbata bin Abi Mu'ayt, na huyu anaitwa Mu'ayt, kwenu kamtia irabu mimu ina dhamma, aini na fatha, ye na sakna, Mu'ayt. Maana wakati mwingine unaweza kukosea ukasema Mu'it, si Mu'it, ni Mu'ayt. An Ummi Kulthum binti Uqbata bin Abi Mu'ayt radhiyallahu anha, Mungu amwiradhi mwanamke huyo sahaba, qalat, kasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, laisa alkadhabu alladhi yuslihu baina an-nasi fayanmi khaira au yaqulu khaira, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati Muslimin ziyadatun qalat wa lam asma'hu yurakhisu fi shay'in mimma yaquluhu an-nasu illa fi thalathin, Taani alharba walislaha baina nnasi wa haditha arrajuli mraatahu wa haditha almar'ati zawjaha. Tulia vizuri, mambo nyororo leo. Kama sikio lako halijasikia maneno matamu wiki nzima iliyopita, leo asali hii. Huyu Ummu Kulthum bint Uqba bin Abi Mu'ayth, Mungu amwiradhi, anasema sami'tu, nimemsikia Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakulu, anasema hivi: laisa alkadhabu, sio muongo, alladhi yuslihu baina nnasi, yule anayepatanisha baina ya watu. Hata akisema uongo, sheria haimwambii we muongo, kwa sababu anapatanisha. Anajua watu wawili wanagombana, alafu anamwendea mmoja, anambia bwana, nimepata taarifa wewe yule mwenzako kule mna ugomvi. Bwana, mtu mshenzi yule. Lakini mimi mbona nilipozungumza naye nimeona kama anajuta kwa maneno niliyokuambia. Japokuwa hujazungumza naye wala hajuti. Nimeona kama anajuta. Hataki kabisa yale yaliyopita, anaona kaharibu. Kweli eh? Nakwambia bwana. Ah, basi na mimi sina neno. Alafu unaona nimezungumza na mwenzako, naye anajuta kwa yale mambo aliyokuwa akakufanyia, anatamani mpatane. Umetumia uongo hapa katikati. Wamekutana siku ya pili, nimepata salamu zako, nimepata salamu zako. Okay bwana, yamekwisha, yamekwisha. Lakini wewe katikati pale ulitengeneza burungutu, shona suti kesho na pisho. Lakini uliwapatanisha wale watu wawili. Basi Mungu hatakuandika kwa wewe ni muongo. Utaandikwa wewe ni mtengenezaji, mpatanishaji, na utakuwa na thawabu kwa maneno yale uliyosema. Umeona wapi uongo unafaa? Pako mahala uongo unafaa, eneo moja ndio hili. Laisa, sio alkadhabu, muongo, alladhi yuslih baina nnasi, yuslihu baina nnasi, anaopatanisha baina ya watu. Fayanmi khaira, anaikuza kheri. Nama yanmu, anaikuza kheri, anaiongezea kheri. Au yakulu khaira, au anasema maneno ya kheri. Huyu si muongo, hatoingizwa katika orodha ya watu wa hata kama kabuni tu katengeneza tu mambo yale, lakini kapatanisha baina ya watu, Mungu hatamwandika kwa huyu ni mwongo, atamwandika kwamba ni mpatanishi baina ya watu. Muttafaqun alayhi. Hadithi imeafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Wa fi riwayati Muslimin, na katika mapokeo ya Muslim, ziyadatun, iko nyongeza. Qalat, kasema mwanamke yule, walam asma'uhu, na sijamsikiapo Mtume sallallahu alayhi wasallam yurakhisu fi shay'in, anaruhusu katika kitu, mimma yaquluhu nnasu, miongoni mwa wanaosemwa na watu, illa fi thalathin, isipokuwa katika mambo matatu. Mtume kaachia sana watu waseme wanavyotaka, bwaga nchakase, fanya upendavyo. Mambo mangapi? La kwanza, taanil harba, akimaanisha vita. Vitani kusema uongo inaruhusiwa. Unasimama pale unajitapa kwa maadui, nyinyi namna gani? Siri zote zenu nyinyi zishatufikia, tunazijua, hamna cha kufanya nyinyi. Na mkisikia fulani kafa huko kwenu, hakufa mauti ya kawaida, tumemuua sisi kwa sumu, kwa taarifa yenu. Kumbe una taarifa tu, aliumwa akafa. Unawatia mchecheto wale katika vita. Sema uongo unavyotaka, kwa sababu uongo ni silaha kwa wakati huu. Na mnatuona hivi sisi kwa kidogo hapa, kwa taarifa yenu, kuna watu 10,000 washaondoka wanakuja zao. Unawatia mchecheto. Ndio hawa wachezaji wa bao la so. Akifika kakaa pale sasa, wewe unaitwa nani vile? Sasa mimi naitwa Kitega, ndio fundi hapa. Hao wote nimewafundisha mimi. Umewahi kufungwa wewe alafu ukasahau mpaka suruali yako mahala? Ndio leo utakutana kipigo hicho. Unamtia mchecheto, kumbe ni maneno ya uongo tu yale kumtisha tisha. Lakini kule ni michezo katika mambo ya ushindani, eh? Lakini kwenye vita kuwatia watu hofu japo kwa maneno ya uongo inafaa. Sababu ni mapambano. Any rule applies. Kanuni yoyote inafanya kazi. Pambana tu. Kwa hivyo akasema taani alharba, kimaanisha vita. La pili, walislaha baina nas. Ndio somo letu. Na kupatanisha watu hata ukitumia maneno ya uongo inafaa. Wa haditha rajuli imra'atahu, kaa mkao wa kula, na mazungumzo ya mwanamme kwa mkewe. Ukimuona kanuna unaweza kumdanganya afurahi. Unajua mke wangu Na kuona huna furaha, lakini kwa taarifa yako mimi nimeomba mkopo kule kazini. Mkopo huu nusu yake nataka nikupe wewe ukamaliza ile matatizo yako. Kumbe mume wangu. Si unajenga, unatuliza. Baadaye baada ya siku 7 ule mkopo vipi? Kuna bosi mmoja bwana kanitilia ukorofi, nimo napambana. Lakini nafikiri nitafanikiwa. Wakati kidogo ushamshusha ile pressure yake. Umefurahi eh? Unataka kuitumia? Wa haditha ar-rajuli imratahu, na mazungumzo ya mwanamume kwa mkewe. Wa haditha almar'ati zawjaha, na mazungumzo ya mwanamke vile kwa mumewe, ikiwa yanajenga. Mume wangu bwana, watu wanakusifu huko nje mpaka naona tabu, nitanyang'anywa mimi. Wewe jicho hilo umejaa upepo. Anakutengeneza tu akuweke sawa, hapo kwambia lakini kesho ndo nina kitambaa kipya hapo nakwenda kushonesha. Wewe tena zinakutoka haya, unamwaga vitu. Hajakuibia huyo, kakuweka kwenye michongo. Haya yote yana uwanja mpana katika kujenga na kuimarisha mapenzi ndani ya ndoa. Mmeiona dini yetu ya Kiislamu ilipokuwa tamu? Dini hii nzuri sana bwana. Sihami humu mimi hata kwa mtoto wa bunduki. Nende wapi na Uislamu mtamu namna hii eh? Wa ana Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka Bibi Aisha Mungu amradhi amesema, samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sauta khusumin bilbabi aliyatin aswatuhuma idha ahaduhuma yastawdi'u al-akhar wa yastarfiquhu fi shay'in wa huwa yaqulu wallahi la af'alu fakharaja alayhima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala aina almutaalla. Kwa hiyo imeandikwa mutaalli bila shaka eh? Ndio, na ndio bora. Aina almutaalli ala Allah la yaf'alu alma'rufa faqala ana ya Rasulullah faqala lahu falahu ayu dhalika ahabbu. Kwangu mimi haijakaa vizuri. Baada hapo kuna neno gani? Faqala ya Rasulullah falahu ayu dhalika ahabbu, au qala Rasul sallam lahu. Kuna fe hapo?
Falahu.
Haya tutaona. Muttafaqun alayhi. Maana yastawdi'uhu yas'aluhu an yadha anhu ba'd daynihi wa yastarfiquhu yas'alu ar-rifqa wal muta'alli al-halif. Kuna jambo hapa halijakaa sawa katika uandishi wa hii hadithi, nitakuonesha ugumu wake unakuja wapi, lakini tuende nayo. Kutoka Bibi Aisha radhiallahu anha qalat, amesema samia, alisikia Rasul sallam sauta khusumin, sauti ya watu wanagombana wenye uhasama nje ya nyumba yao. Haijulikani kama walikuwa wana nia kuja kwa Mtume sallam kwa ajili ya ugomvi wao au walikuwa wanapita njia tu, lakini yeye Mtume sallam alikuwa yumo ndani ya nyumba na mke wake Bibi Aisha, na Bibi Aisha radhiallahu anha ndo anatusimulia hadithi hii. Mtume akasikia watu wanagombana huko nje kwenye mlango, tena aliyatin aswatuhuma, zimepanda juu sauti zao. Staki, mshenzi, mpumbavu wewe, utafanya zogo. Na ndo tabia ugomvi, ukikolea lazima upande juu, sauti zende juu, wana mahasira. Kwa hiyo bila shaka Mtume akafungua mlango kuangalia kuna nini. Idha mara ahaduhuma yastawdhi'u al-akhar, mmoja wao anambembeleza mwingine, anamuomba ampunguzie au amsamehe baadhi ya kile anachomdai. Sikiliza bwana, sina uwezo wa kukulipa hicho kitu chako, basi au niachie kidogo, basi nikupe nusu, alafu nitakuja kukupa tena, nisamehe hiki chengine sikiwezi. Anambembeleza, ndo manake mmoja wao anambembeleza mwingine. Wayastarfiqu, na anamtaka awe mpole. Haina haja ya kupandisha sauti hii. Haya ni mambo ya kawaida, wewe unaweza kudaiwa na mimi naweza kudaiwa, hebu shusha sauti yako, jeuri ya nini? Yaani mambo ya kibinadamu na nini eh? Anamtaka huruma, awe mpole kidogo. Fi shay'in, katika jambo.
Wa huwa yaqulu, na yule mtu mwingine anamjibu, wallahi la af'al, na hapa kwa Mungu sifanyi unaotaka wewe. Ndio hivyo hivyo nilivyokuambia mimi, sibadilishi mimi, simamo pale pale na kaza kamba. Maneno makali makali, akasema wallahi la af'al. Fakharaja alayhima, akawatokea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema aina almutaalli, yuko wapi anaye hapa kusema wallahi sifanyi? Mutaalli kuapa, ila walladhina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ata ashhurin fa in fa'u fa inna Allaha ha wa in azalu talaqa fa inna Allaha, mmoja ghafurur rahim na mmoja azizun hakim. Ghafurur rahim nakuja mwanzo, fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim, ndio. Wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim, ndio sasa. Kwa hivyo yuluna almutaalli, mwenye kuwapa. Na kule akasema wala ya'tali ulul fadli minkum wasaati an yu'ta Ahzabi au sura gani mwanangu? Nur Jazakallahu khair. Kila nikimpima namuona anakwenda vizuri Ananifurahisha kweli kweli. Haya. Kwa hivyo yuko wapi anayeapa ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu, la yafalu alma'rufa, kwamba atofanya wema. Faqala, akasema ana ya Rasulullah, mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa hapa ndo pana neno falahu ayu dhalika ahabba. Nani kwenye kitabu chengine yameandikwa zaidi? Maana lilipokaa hapa kama halijakamilika ili neno. Hakuna mwingine maneno ziada. Yote imeandikwa falahu ayu dhalika Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Tusogee mbele alafu tutaona maana yastawdi'uhu yasaluhu, maana yake anamuomba an yadhaa anhu ba'dha dainihi, amsamehe baadhi ya deni lake au amuondolee baadhi ya deni lake. Wayastarfiquhu yasalu rifqa, anaomba upole, anaomba kufanywa huruma. Walmutaalli alhalifu, na yule anayeapa ni yule aliyekula kiapo. Nafikiri anachosema falahu ayu dhalika habu, basi anapenda jambo gani? Anapenda lile la kula kiapo kwamba sitofanya, au anapenda hili la kumsamehe mwenzake? Lipi katika hayo mawili analipenda huyu anayemwombwa, anayebembelezwa? Lakini kidogo bado inataka kufanyiwa kazi. Twende, nitakwenda kutafuta kitabu kama Dalilul Falihina au vitabu vingine vinavyoweza kuweka comment, tuone hapa pana nini. Piga mstari kwenye hiyo falahu ayu dhalika ahabu. Tutakwenda kuitizama pending hiyo katika sherehe na maeneo mengine wamesema vipi, kama liko neno limeachwa au pana takdiri au nini. Lakini la msingi katika hadithi ni kwamba anapenda lipi? Anapenda la kumsamehe mwenzake au anapenda la kung'ang'ania kuwa hataki kusamehe? Na kwa hivyo kupatanisha baina ya watu bado ni jambo zuri. Na Mtume sasa anaonekana aliingilia kati kutaka kupatanisha ule ugomvi wao. Wa an Ibn Abbas, na kutoka wa an Abil Abbas, na kutoka Abil Abbas Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu anna Rasul sallam balaghahu anna bani Amr ibn Auf kana bainahum sharrun fakharaja Rasulullah sallam yuslihu bainahum fi unasin ma'ahu fahubisa Rasul sallam wa hanat as-salatu فجاء بلال إلى أبي بكر رضي الله عنهما فقال يا أبا بكر إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد حبس وحانت الصلاة فهل لك أن تؤم الناس؟ قال نعم إن شئت. فأقام بلال الصلاة وتقدم أبو بكر فكبر وكبر الناس وجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي في الصفوف حتى قام في الصف فأخذ الناس في التصفيق وكان أبو بكر رضي الله عنه لا يلتفت في الصلاة فلما أكثر الناس التصفيق التفت فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأشار إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فرفع أبو بكر رضي الله عنه يده فحمد الله ورجع القهقرية وراءه حتى قام في الصف فتقدم الرسول صلى الله عليه وسلم فصلى للناس فلما فرغ أقبل على الناس فقالوا أيها الناس ما لكم حين نابكم شيء في صلاتي أخذتم في التصفيق إنما التصفيق للنساء من نابه شيء في صلاته فليقول سبحان الله فإنه لا يسمعه أحد حين يقول سبحان الله إلا التفت. يا أبا بكر ما منعك أن تصلي بالناس حين أشرت إليك؟ فقال أبو بكر ما كان ينبغي لابن أبي قحافة أن يصلي بالناس بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. متفق عليه. معنى حبس أمسكوه ليضيفوه. Hadithi hii ndefu na ina vipengele vingi sana. Kipengele kimoja tu kinahusu somo letu, lakini kuna vipengele vya ziada ambavyo vinahitaji ufafanuzi na faida yake ni kubwa. Twendeni nayo alafu tuone tutafika wapi.
Wa an Abil Abbas, na kutoka kwa baba Abbasi, jina lake Sahal bin Sa'd Sa'idi, sahaba. Inaonekana alikuwa na mtoto anaitwa Abbas, kwa hivyo akapata umaarufu akaitwa baba nani? Baba Abbas. Na hili nimeshalisema sana kwamba watu wa Arabu hasa wa Saudi Arabia na baadhi ya maeneo, ukishapata mtoto wa kwanza hasa wa kiume, basi wewe jina lako halitajwi sana, unatajwa zaidi kwa jina lile la yule mtoto wako wa kiume. Na nikasema hata makabila mengine ya Tanzania bara wanayo sana mambo haya sana. Mimi nimekaa Dar es Salaam maeneo mawili makubwa, na ukija pale ukataja jina langu kwa watu wa mtaani unaweza usinipate, lakini useme baba fulani, mara moja najulikana kwa sababu ya mtoto wangu ulikuwa nikiishi naye pale. Wanatumia hivyo na huko sawa. Kwa hivyo Abil Abbas, lakini jina lake ni Sahal bin Sa'd Sa'idi radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallam balaghahu, ilimfikia taarifa, balaghahu, ilimfikia taarifa, anna Bani Amr bin Auf, kwamba ukoo wa Bani Amr bin Auf kana bainahum sharrun, ilikuwa baina yao kuna shari, yani kuna ugomvi, kuna ukoo fulani huko wanagombana. Imemfikia taarifa. Fakharaja, akatoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuslihu bainahum, kwenda kupatanisha baina yao, fi unasi, na watu kafuata nao, mao pamoja naye, hakwenda peke yake, kachukua watu wanaojua hayo maeneo, wanaojua wale watu, ili wamsaidie kufafanua lile jambo, halafu awapatanishe. Fahubisa, akafungika Rasul sallam huko alikokwenda, yani akachelewa kurudi. Wahanat sala, na wakati wa sala ukafika. Huku Madina mjini watu wanataka kusali na imamu wao ni Mtume, naye Mtume sallam amekwenda kupatanisha ugomvi nje ya mji na wakati umefika. Fajaa Bilalun, akaja Bilal ila Abi Bakar, kwa Abu Bakar radhiallahu anhuma, faqala, akamwambia, Mungu awe radhi wote wawili, yeye na Abu Bakar. Bilali ndo muadhini, akashaadhini, ushasali sunna, lakini Mtume hajatokea. Sasa unataka wakimu sala. Bilal akamfuata Abu Bakar. Hii dokezo hili tukilisema, wako baadhi ya watu wanakuwa kama vile haliwaingia akilini. Hizi ni ishara za wazi kwamba masahaba walikuwa wanaona baada ya mtume anayefuata nani. Sasa unafikiri Bilali atanyanyuka kwenda kwa mtu mwingine yote, kenda kwa Abubakar? Kwa nini? Sio kafahamu kuwa kama hayupo mtume atakuja nani? Na hakuna sahaba aliyesimama akakemea akasema kwa nini huyo? Maana wengine nao na masahaba walikuwa ni watu wa ukweli, kama angekuwa Abubakar hafai wangesema hapo hapo. Kwani walikuwa wanafiki wao? Wao ni kukupasulia tu, wanavunja nazi, ujue kama mna mbata, mna joya, mna panza, utajua wewe, lakini wao wanaivunja. Basi akaja Bilal ila Abi Bakar radhiallahu anhuma, Mungu awe radhi wote. Faqala, akamwambia ya Abu Bakar, ya Abu Bakar wewe, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad hubisa, Mtume sallam kafungika huko hajarudi, wa hanat salatu, na wakati wa sala umefika umewadia. Fahal laka anta umma nas, unaonaje ukiwaongoza watu wewe kwenye sala? Tayari inaonekana wazi pendekezo ni kwamba akiwa mtume hayupo akamate nani? Abu Bakar. Qala na'am, akasema ndio nitafanya, in shita, ikiwa unataka. Fa aqama Bilal lis-sala, Bilal akaqim sala. Wataqaddama Abu Bakr, akatangulia nani? Fakabbara, akapiga takbira. Wakabbara an-nasu, na watu wakapiga takbira kufunga sala. Wajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamshi fi sufufi, akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anaingia ndani ya zile safu za nini? Za sala, takbiratul ihram ishapigwa. Hata kama fi safu, mpaka Mtume akasimama katika safu, hakwenda mbele. Abubakar ndo kashafunga sala, yuko kwenye ile istiftahi. Fa akhadha an-nasu fi tasfiqi, watu wakaanza kupiga makofi kumwambia Abubakari toka, mwenyewe kashafika naye kashapiga takbira. Inaonekana masahaba walikuwa wanampenda Mtume kweli kweli, eh? Wakana Abubakar radhiallahu anhu la yaltafitu, na Abubakar alikuwa hageuki fi sala, katika ile sala hageuki, kofi zinapigwa hata habari hana. Falamma akthara an-nasu tasfiqa, walipozidi watu kupiga makofi, iltafata, akageuka. He, kuna nini tena? Mbona kofi nyingi? Faidha Rasul sallam, akamuona Mtume sallam. Fa ashara ile Rasul sallam, Mtume akamwashiria kwamba aendelea tu. Farafa Abubakar yadahu, lakini Abubakar akanyanyua mkono wake akafanya hivi.
Fahamidallah, akamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, sijamuudhi huyu bwana. Tumefahamiana eh? Kaja mwenyewe, nafasi yake nimempa. Waraja alqahqariya, akarudi kinyume nyume, hakugeuka, akarudi kinyume kinyume nyume. Waraahu, nyuma yake, hata kama fi safi, akarudi akasimama kwenye mstari ule wa kwanza. Fataqaddama Rasulullah, mtume akatangulia mbele. Fasalla linnasi, akawasalisha watu. Abubakar hakuwahi kusalisha, lakini alishapiga takbira, ikakenseliwa ile takbira ikawa cancel, waanze tena. Falamma faragha, alipomaliza sala Mtume sallallahu alayhi wasallam, aqbala an-nasu, aqbala ala an-nasi, akawaelekea watu, katoa salamu akanyanyuka. Faqala, akasema ayuha nasu, enyi watu, malakum, mna nini nyie? Hina nabakum shay'un fi salah, mlipogutushwa na jambo katika sala, mlipozinduka na jambo, akhadtum fi tasfiqi, mlianza kupiga makofi. Sivyo, inama tasfiqu linisai, makofi haya ni kwa ajili ya wanawake, sio wanaume. Manabahu shay'un, atakayegutushwa na kitu, atakayeshtushwa na jambo, atakayetanabahishwa na jambo, fi salati, katika wanaume, faliyakul, naseme subhanallah, sio kofi. Hizi kofi waachieni jamaa zenu mademu, nyie semeni subhanallah. Fa innahu la yasma'uhu ahadun, kwani hatoisikia yote subhanallah. Hina yakulu subhanallah, anaposema subhanallah, illa litafata, isipokuwa atageuka. Alafu akasema ya Ababakrin, ewe Abubakar, ma mana'aka an tusallia binnasi hina ashartu ilaika, nini kilichokuzuia usiwasalishe watu wakati mimi nilikwambia endelea, nilipokuashiria endelea, wewe hukutaka, kwa nini? Faqala Abu Bakr, akasema Bakar, ma kana yambaghi, haikuwa inatakikana libni Abi Quhafa, kwa mtoto wa Abi Quhafa, ndio yeye jina lake Abu Bakar bin Abi Quhafa, an yusallia binnasi, awasalishe watu baina yadai, wakati yupo Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nikasalishe, sijitaki. Muttafaqun alayhi. Hadithi imefikiwa na Bukhari na Muslim. Maana hubisa amsaku, maana kwamba kazuilika, maana yake wamemzuia, li yudhifuhu, ili wampe ugeni. Liyudhayifuhu itakuwa kwa shadda, kwa hiyo imeandikwa liyudhayifuhu, eh? Ndio, liyudhayifuhu, ili wampe nini? Wampe ugeni. Wale watu kule kwa wanataka mtume asirudi apate kula kule kule, wanataka baraka abaki. Kwa hivyo akasema kaa, hautatusalisha huku nani kule, waache. Lakini hakukubali, akafanyaje? Akarudi. Liyudhayifuhu itakuwa mwanzo nilisoma liyudhifuhu, lakini ilikuwa haikai sawa. Baadaye nimekuja kugundua kwamba ni liyudhayi, ili wampe nini? Ugeni. Tumeelewana? Hasa hadithi hii ina mambo mengi kweli. Sisi tuko katika suala la upatanishi tu, kwa sababu alikwenda kule Mtume sala kupatanisha watu, yatokanayo na safari yake. Baada ya kurudi yametokea mambo mengine, suala la mambo ya kuswali na mambo ya kwamba namna ya kumkosoa au kumgutusha hii imam kwa kumwambia subhanallah, na kwamba wanawake kwao ni kupiga makofi. Tumefahamiana? Na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa daraja yake, hata kama takbiratul ihram ilikuwa ishapigwa, Abubakar kaondoka, lakini sio kwa mimi na wewe. Tutahadhari sana, sio kwamba ushapiga takbiratul ihram alafu linaingia shekhe na mlemba, mnaanza subhanallah subhanallah, mpishe shekhe. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, Na pengine ulikokwenda akapewa wahi, hatujui njiani, pengine kuna jambo wenyewe mnajifanyia tu. Lakini kwa watu wa kawaida, madhali anayesalisha anazo sifa zote za kusalisha, kishapiga takbira al-ihrami, msimtoe. Asije mtu akaitumia hadithi hii kwa kuwa na mimi ni sharifu na damu ya Mtume nipishwe. Maana watu wetu wanapata penyenye penyenye hizi, Wanaweza wakapenya penya hapa. Tunatanabaisha. Hii inaonekana wazi kwa ni khususia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka takbira al-ihram ishapigwa. Ni jambo kubwa. Lakini kwa upande wa pili pia inaonyesha kuwa masahaba walikuwa wanaridhika na Abubakar kiasi ambacho mpaka hakukuwa na lalamiko lolote ilipopendekezwa kwa Abubakar asalishe wakati Mtume hajahudhuria, basi inaonekana Abubakar alikuwa na ridhaa ya masahaba wengine. Ingawa hili nalo ukilisema kuna baadhi ya wenzetu katika Uislamu wanaweza wakalitia ubishi likaleta maneno, Lakini sisi tuko katika kufundisha, sio katika kushindana. Babu fadli dhaafati almuslimina walfuqarai walkhamilina, mlango katika ubora ufadhila za watu dhaifu, Waislamu wanyonge, walfuqarai na walio maskini, walkhamilina na waliofifia, yani watu ambao si maarufu, hawana umashuhuri wowote ule. Maanake kuna watu dhaifu na kuna watu maskini, halafu kuna watu wao wapo tu hawana umaarufu, hawatambuliki sana, lakini pamoja na hayo kwa Mwenyezi Mungu wana daraja zao. Kwa hivyo habari za kudharau watu kwa sababu wana hali duni au maskini au si watu wanaojulikana katika jamii, si watu wenye heshima kubwa katika jamii, haifai. Qala Allahu Ta'ala, kisema Mwenyezi Mungu mtukufu, wasbir nafsaka, na ivumilishe nafsi yako, isubirishe nafsi yako, maa alladhina yad'una rabbahum, pamoja na wale wanaomuomba Mola wao, bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni, yuriduna wajhahu, wanaitaka ridhaa yake Mwenyezi Mungu, wala ta'du ainaka anhum, wala yasivuke macho yako kwao yakenda kwa wengine. Aya hii ilikuwa inamfundisha Mtume sallam kwamba alikuwa na watu wanyonge wako pamoja naye, si watu maarufu, watu duni, hawana kitu, wachochole, pangu pakavu, tia mchuzi, siku kapata, siku kakosa, siku kashiba, siku kalala na njaa, hana uso wa kukopa wala uso wa kuomba, akasikilizwa na alikuwa anakaa nao. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia wasbir nafsaka, na ivumilishe nafsi yako, maa alladhina yad'una rabbahum, pamoja na wale wanaomuomba Mola wao, bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni, kazi yao kumuomba Mwenyezi Mungu, kumwabudu. Yuriduna wajhahu, wanaitaka ridha yake, pamoja na umaskini na hali mbaya walizokuwa nazo. Wala ta'du ainaka anhum, wala yasivuke macho yako kwao yakenda kwa watu we. Usiwaangalie wale wenye nacho tu, wenye hadhi tu, wenye nini, ukawaacha hawa na kuwadharau. Akiambiwa haya Mtume swalla salam ambaye ni mkamilifu wa daraja kuliko sote, sisi wengine tutakuwa vipi? Sisi tutabua bakora kabisa sisi. Yeye kaambiwa sisi tunastahili hata mikwaju. Tusibadilike sana tukadhani kwamba twende kwa watu wenye hadhi tu. Wa an Harithata bin Wahbi, na kutoka kwa Haritha bin Wahbi, huyu ni mwanamme, radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu ala ukhbirukum bi ahli aljannati kullu dha'ifin mutadha'afin law aqsama ala Allahi la abarrahu ala ukhbirukum bi ahli an-nari kullu utullin jawadhin mustakbirin muttafaqun alayhi. Al-utullu al-ghalidhu al-jafi والجواظ بفتح الجيم وتشديد الواو جواظ وبالضاد المعجمة وهو الجموح المنوع، وقيل الضخم المختال في مشيته، وقيل القصير البطين. Hadithi hii inataka tena utulivu sana wa akili, na mara ukikosea kuifahamu utaonekana kama unawanyambua watu fulani, unawasimanga simanga watu fulani, lakini haikusudiwi hivyo. Hadithi inasema hivi kutoka kwa Harith bin Wahbi radhiallahu anhu, aitwa Haritha lakini ni mwanamume, si mwanamke. Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallam akisema hivi, ala ukhbirukum, je, nisikupeni habari bi ahli janna, ya watu wa peponi? Mnataka nikuelezeni watu wa peponi? Bila shaka masahaba wakahitaji. Akasema kullu dhaifin mutadhaifin, kila mnyonge anayedhoofishwa atakuwa mtu wa peponi. Lau aqsama ala Allahi la barrahu, lakini ikiwa ataapa kwa Mwenyezi Mungu atatekeleza kiapo chake. Yeye ni mnyonge, watu wanamfanya awe mnyonge, lakini yeye ni mkweli sana, akiliapia jambo kwa Mwenyezi Mungu analitekeleza hivyo hivyo. Ni mtu mwenye msimamo, habadiliki na unyonge wake alionao, hadhalilishiki, wanamdhalilisha lakini yuko kwenye mstari. Halafu akasema ala ukhbirukum bi ahli nari, je, nisikupeni habari juu ya watu wa motoni? Kullu utullin jawadhin mustakbirin. Kullu utullin, akamtafsiri utull alghalidh, kila mtu mgumu mkavu, yani akiamua jambo baya ukimnasihi ndo unamzidisha. E bwana, basi msamehe. Nimesemaje? Simsamehe. Hii e bwana we, fanya huruma kidogo. Huruma za nini mimi? Wewe hujui kama mimi na moyo wa simba? Ondoka hapa. Alghalidh aljafi, Mgumu, mkavu. Waljawadh bifathi aljimi wa tashdid alwawi wadhai almu'jama, na dha yenye nukta, wa huwa aljamuhu almanuu, ni shupavu au mkaidi mwenye kunyima. Akisemeshwa yeye hasikii jambo, mkaidi ndio likashupaa, halafu anazuia mambo ya kheri asiwafike watu. Watajijua leo watafanya kazi bila kula mpaka usiku. Mimi nataka kazi zangu zifanyike hapa, hakuna ruhusa mtu kwenda kunywa chai hapa, Hamna cha mchana hapa, kazi tu. Mgumu, haimjii huruma katika moyo wake hata siku moja, na anawanyima watu haki zao. Waqila, na wako waliosema kwa tafsiri hiyo aljawadhu akasema adhakhmu, mkuza, yani Kiswahili chetu sisi tipwa tipwa au bonge nyanya. Wale watu wa bara wasema bonge nyanya, ndo adhakhmu, kavimba vimba kila mahala kama mbirimbi. Almukhtalu, mwenye kujiona, fi mishiati, katika kutembea kwake, anatembea kwa mikogo, anahesabu hatua hivi, anaona kama ardhi inamnyanyua hivi, anarukaruka. Mukhtalun fakhurun fi mishiyati. Waqila, na wako waliosema alqasiru, mtu mfupi, albatin, mwenye tumbo kubwa. Imehusu nini? Na wengine mfupi anayekula sana. Hatuzungumzii maumbile pasei, tunazungumzia zaidi tabia, kuliko vile mtu alivyokaa na anavyoone. Ingawa wakati mwingine nazo zinaingiliana kidogo, tabia na mionekano ya mwili. Wala jitu limekaa tu alafu linatafuna tambuna hapa, kaweka kile kikopo. Mimi nitaka hiyo shilingi 10 baba, tukuweke hapo pesa, chukue moja yako. Huyu kidogo namna yake iko tofauti. Na yuko mmoja sijui mpaka leo yupo yeye, ukimweka kisanduku hapa, ukija na pesa anakufanya hivi, tia humo, tia humo, hapo anaziangalia hivi, kama ziko chafu anachukua ngachifu, anapokea moja moja na saba na hapo anakurudisha chenji, anapokea hapo, akamwambia hizo hizo. Sijui yupo mpaka leo ile au kisha unamjua Basi basi jazakallahu khairan. Albahari wala mtu mzima, chochoro zote nilizopita mie na yeye kumbe kishapita siku nyingi. Sasa ni hulka sasa zile hulka zinajitokeza kwenye mambo mbali. Anaamini watu labda ni wachafu, si maridadi, hata zile pesa wanazomletea na hivi. Sasa haya mambo bwana, Mwenyezi Mungu hawatowatizama watu kwa rehema wenye hulka kama hizi. Tabu sana, sababu wao wameona viumbe zao kama vile wameumbwa kimakosa au wako kimakosa tu, wao ndio wamekamilika. Haya. Somo letu lakini liko kupatanisha baina ya watu, lakini nikwambieni panaingia vitu vingi. Lakini pia tunapigwa marungu kwenye upande wa tabia. Tusiwe sana na majigambo na kiburi hivi na nini. Dunia yenyewe si yetu, ni mali ya Mungu. Tumekuja hapa kufanyiwa mitihani tu. Tena sasa unakuwa wewe ni mtu wa aina yako peke yako hivi, watu wote siwo. Lazima ujichanganye kwa kiasi. Wa ana Abil Abbas, na kutoka Abil Abbas Sahl ibn Sa'd. Sahl ibn Sa'd Sa'idi radhiallahu anhu qala, kasema marra rajulun ala nabii sallallahu alayhi wasallam, alipita mtu mmoja kwa Mtume sallam, faqala lirajulin indahu jalisun, akamwambia mtu mmoja yuko kwake kakaa, ma ra'yuka fi hadha, una rai gani juu ya mtu huyu aliyopita? Mtume sallam kakaa na mtu fulani, akapita mtu mwingine. Baada ya kupita Mtume sallam anamuuliza huyu mtu aliyokaa naye, una mtazamo gani juu ya yule mtu aliyepita? Faqala, akasema rajulun min ashrafi nnas, huyu ni mtu katika watu watukufu. Hadha wallahi hariyun, huyu na hapa kwa Mungu anastahiki. Hariyun anastahiki, au ndo mwenyewe. In khataba, ikiwa ataposa, aniyunkaha, kuozeshwa anapoposa, ndo mwenyewe. Kama Albahari anavyonipigia debe mimi sipati, do ananikatisha tamaa. Sasa ulinitia tamaa, sasa hivi hutaki tena. Haya bwana, asema huyu ndio mwenyewe au anastahili kwamba akiposa mahala apewe mke. Wa in shafaa, na ikiwa atamuombea mtu, aniyushafaa, yakubaliwe maombi yake. Kama mtu kafanya kosa akaenda akamwombea, basi huyo mtu asamehewe. Anamsifu yule aliyepita. Fasakata, akamnyamaza kimya Rasul sallam. Thumma marra, kisha akapita rajulun akhar, mtu mwingine.
Faqala lahu Rasul sallam, Mtume akamwambia mara yuka fi hadha, ehe, na huyu una rai gani wewe uliopita sasa hivi, unasemaje wewe kuhusu? Faqala Rasulullah hadha rajulun min fuqara almuslimina, akasema hili ni jitu katika malofa ya Kiislamu, maskini hili linanuka umaskini, halina kitu, mafakiri. Hadha hariyun in khataba an la yunkah, huyu anastahili akiposa asipewe mke. Lofa, hana lolote, atakwenda kuua watoto wa watu. Kwa hivyo akasema huyu akiposa asipewe mke. Wa in shafaa la yushafa, na ikiwa ataombea mtu basi yule mtu asisamehewe. Wa in qala, na ikiwa atasema jambo, alla yusma, asisikilizwe. Kamkandamiza huyu kweli kweli. Wa pili yule mwanzo kamnyanyua kwa vigezo vyake vya kibinadamu, na ndivyo tulivyo mpaka sasa hivi sisi duniani tuko hivyo hivyo. Kuna watu unatia tiki, kuna watu unakata. Wakati mwingine una kigezo kizuri, wakati mwingine huna kigezo chochote cha maana, ni ubinafsi tu. Alla yusma liqaulihi, asisikilizwe kauli yake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadha khairun, huyu uliyemponda ni bora, min mil'i al-ardhi mithla hadha, hata kama wangejaa duniani mfano wa yule wa pili. Ujazo wa dunia wa yule mtu wa pili hauwezi kumshinda yule mtu wa kwanza. Yani yule mtu yule mponda yule ana sifa za kumzidi yule uliyemsifu. Hata kama yule msifu wangejaa dunia nzima wakawa wale, alafu yakakaa huu upande mmoja huyu, basi angewashinda wote. Yule mmoja anatosha kuliko wale uliowasifu kwa dunia nzima. Ndio anamwambia hadha khairu min mil'i al-ardi mithla hadha, huyu ni bora kuliko ujazo wa dunia wa wale wa upande wa pili. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Qawluhu hariyun, aliposema anastahiki, wa huwa bifathi alhai wa kasri rai, kwa kutia fatha he ha na kisra re ri, wa tashdid lyai, hariyun kwa shadda ay haqiqun, ni mwenye kustahiki. Hariyun bifathi alhai ha wa kasri rai ri, hari wa tashdid lyai hariyun. Wa qawluhu shafa'a bifathi alfai, na aliposema shafa'a kwa kutia fatha fe, shafa'a kuombea. Hadithi ya mwisho kwa leo ndio hii. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ihtajjat al-jannatu wan-naru faqalat an-naru fiyya al-jabbaruna wal-mutakabbiruna wa qalat al-jannatu fiyya dhu'afa'u an-nasi wa masakinuhum faqadha Allahu bainahuma innaki al-jannatu rahmati arhamu biki man asha'u wa innaki an-naru adhabi u'adhibu biki man asha'u walikilaykuma alayya mil'uha, rawahu Muslim. Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno haya yamesikika akisema hivi: ihtajjatil jannatu wan naru, walibishana moto na pepo, pepo na moto zilibishana, zilishindana, zilijengeana hoja. Pepo inajenga hoja na moto unajenga nini? Hoja. Faqalat an-naru, ukasema moto, fiya, ndani yangu mimi, watakaa aljabbaruna, watemi wanaowaonea wenzao kwa maguvu ndio watakaokuja kukaa humo, walmutakabbiruna, na wanaojiona wao wakubwa wakafanya kiburi dhidi ya Mwenyezi Mungu na viumbe vyake, humo watakuja kukaa. Moto umetamka hayo. Waqalat aljannatu, na pepo ikasema, fiya, ndani yangu mimi, watakaa dhuafa unnasi, watu wanyonge wanyonge katika watu watakuja kukaa humu, wa masakini humu, na maskini wao watakao. Kamata hao watemi wako, ingiza wako motoni na wenye kiburi. Mimi nataka wanyonge tu humu na maskini. Kama ingekuwa pepo na moto ndo vinaamua hivyo, ndo ingekuwa mwendo wa akhera, kwamba kila mtemi na mwenye kiburi motoni, na kila dhaifu maskini mnyonge peponi moja kwa moja. Na ndio maana wacha Mungu wengi wanapenda kuishi maisha ya kawaida, kwa sababu wanajua kama pepo ingejiamulia yenyewe, huo ndio ungekuwa uamuzi, na kama moto ungejiamulia wenyewe, huo ndio ungekuwa nini? Uamuzi. Lakini Mwenyezi Mungu akaingilia kati, faqadha Allahu bainahuma, akahukumu Mwenyezi Mungu baina yao, msibishane viumbe vyangu, We moto mkali sana na we pepo mna huruma sana, hebu nisikilizeni. Innakil jannatu, hakika wewe pepo, rahmati, ni huruma zangu. Akawambia arhamu biki, nitahurumia kwa sababu pepo wewe, man asha, yoyote ninayemtaka. Si suala la maskini na tajiri. Anayestahili kurehemewa na Mwenyezi Mungu ndo nitakayemrehemu na kumwingiza peponi. Usichukue hiyo chuki dhidi ya matajiri na viongozi na nini. We pepo usifanye hilo, niachie mimi. Nitahukumu mimi kwa kila nitakayemuonea huruma na kumrehemu, nitamuingiza katika pepo kwa mema yake anayoyatenda bila kujali mtu wa aina gani. Wa innaki naru, na hakika wewe moto, adhabi, ni adhabu yangu mimi. Waadhibu biki man ashau, nitaadhibu kwako wewe ninayemtaka. Nikishamuona nastahili kuadhibiwa. Si suala la tajiri wala si suala la maskini, si suala la kiongozi wala si suala la muongozwa. Huo ndio uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Kama angeviachia pepo na moto viamue, safari ingekuwa hivyo. Wanyonge tungesubiri pepo na wakubwa wakausubiria moto. Lakini Mwenyezi Mungu akasema hapana, pepo ni rehema yake na moto ni adhabu yake. Atapima kwa uadilifu, anayestahili pepo atampa pepo na anayestahili moto atampa moto. Haina mkubwa, haina mdogo, haina mnyonge, haina nani, haina nani. Walikilaikuma, na kwa nyote nyi wawili, alaya, ni wajibu wangu mimi, miluha, kuijaza. Nitaijaza pepo kwa wanaostahili na nitaujaza moto kwa wanao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rawahu Muslim.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755.